Mpango wa TASAF awamu ya tatu katika utekelezaji ya halmashauri ya mji wa Bunda ina walengwa 3195 na 198 ambao wanaendelea na mpango huo, ambao wananufaika na mpango. Katika walengwa hawa kuna walengwa 2604 ambao wanalipwa malipo ya keshi, lakini kuna walengwa 594 ambao wanalipwa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhamasisha watu waweze kupokea fedha zao kwa e-payments, ambayo ndio changamoto kubwa inayotupata katika halmashauri hii. Watu wanakuwa wagumu wa kuweza kupokea malipo kwa njia ya mtandao, wanakuwa na hofu pengine kuhusu usalama wa fedha zao. Lakini ninachotaka kusema, mpango huu ni salama kabisa. Kwanza unarahisisha fedha kuweza kuwafikia wahusika kwa wakati na mapema zaidi. Halmashauri ina mkakati wa kufanya uhamasishaji. Imeshawasiliana na benki ya CRDB ambao wanapita kuwasajili walengwa hao waweze kupata akaunti za kuweza kulipia.
Hivi vitambulisho vingine pia tunaweza tukawafungulia akaunti bila shida, lakini wanapokuwa wamejisajili na kupata kitambulisho cha taifa, ambapo tunaamini yale ndio majina ambayo ni sahihi, na hilo zoezi tumeshalianza. Hata wale ambao walikuwa walishafungua akaunti kule nyuma lakini hawakuweza kuingia kwenye mfumo, tumeanza kuwasajili upya kwa maana ya ili waweze kuingia kwenye mfumo. Lakini pia wale ambao hawakuwa na fursa ya kufungua akaunti tumeshaanza zoezi hilo na ni zoezi ambalo linaenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini ndani ya muda mfupi tutakuwa tumesajili watu wengi sana kwenye mfumo.
Majina ambayo yametumika NIDA ndio majina ambayo yanakwenda kutumika kwenye mfumo wa TASAF katika kuwabaini na kuwatambua hawa wanufaika. Kwa hiyo kama mfano mnufaika alijiandikisha kwa jina la Chacha Boke Nyamuhanga upande wa TASAF, afu akaja NIDA akajiandikisha kwa jina lingine labda Chacha Nyamuhanga Ibrahim. Kwa lile jina ambalo limetumika NIDA ndio jina ambalo litafuatwa kwenye mifumo, kwenye e-payment.